Kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuime
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika makala haya kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ikiwa ni mfululizo wa makala ambazo lengo lake kuu ni kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta ya mifugo na uvuvi. Mimi ni msimulizi wako Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ninayekuletea makala haya ambayo kwa siku ya leo tutaangalia namna wewe mwananchi unavyoweza kujikita katika shughuli za ufugaji wa samaki kwenye mabwawa, ikiwa ni moja ya njia mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumika katika ufugaji.
Unampata na huyu nani?
Vizuri kabisa.
Kutokana na uhitaji wa chakula, hususan ongezeko la mahitaji ya watu kula samaki na hata wengine kuamua kufuga kutokana na maeneo wanayoishi kutokuwa na vyanzo vya asili ambavyo vinaweza kuwa na samaki, nikiwa na maana ya mito, maziwa na bahari. Wameamua kufuga samaki ili waweze kuuza katika maeneo yanayozunguka ambapo watu wanahitaji kitoweo hicho. Mkurugenzi msaidizi wa ugani wa uvuvi na ukuzaji viumbe kwenye maji kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Bwana Anton Dadu, anatufahamisha namna ya kufuga samaki kwenye mabwawa pamoja na mahitaji muhimu ili wewe mwananchi uweze kufuga kisasa na kupata matokeo bora katika ufugaji wako.
Kwenye mabwawa kuna condition nyingi ambazo tunaziangalia. Kwanza upatikanaji wa maji ya kutosha, halafu eneo liwe na udongo wa mfinyanzi ambao unazuia maji kupotea. Hii tunaita water seepage. Kwa hiyo mabwawa yanachimbwa kwenye udongo, na mabwawa yako ya aina mbili. Kuna mabwawa ya earthen pond au unaweza kusema ni ya udongo, halafu na mabwawa ya concrete ambayo yanajengewa. Mabwawa haya mawili yana tofauti sana. Lile bwawa la earthen pond ni bwawa la kuchimbwa. Tukimaliza kuchimba unaweka maji, unaweka samaki, unaanza kufuga. Hili linakuwa kidogo lina uasili asili ule wa hali ambayo samaki anaitaka kutoka kwenye asili yake. Lakini ukishachimba bwawa kwenye udongo wa mchanga ambao unapoteza maji, lazima ujengee. Tunajengea si kwa sababu ya kunani, tunajengea kwa sababu tunataka maji yale yasiweze kupotea. Tukishajengea basi hapo kuna changamoto nyingi ambazo zinaambatana na ufugaji wa kwenye mabwawa ya concrete ambayo ni mabwawa ya kujengea. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapo tunaangalia ubora wa maji. Baada ya muda wa wiki mbili, maji yaliyoko kwenye bwawa la kujengea na bwawa la earthen pond ambao ni bwawa la udongo ni tofauti. Maji kwenye yanachelewa sana kuchafuka au kupoteza uhalisia wake kwenye earthen pond, lakini kwenye bwawa la concrete uhalisia wake hauchelewi kuharibika. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili mpaka mwezi mmoja lazima maji ubadilishwe uweke mapya. Sera yetu ya mwaka 2015 imeelezea bayana kabisa kwamba ukuzaji viumbe iwe ni kitu cha muhimu na kiwe kitu cha kipaumbele kitaifa. Maana yake ni kwamba wamejaribu kuangalia population au wingi wa watu sasa hivi kwa nchi yetu na duniani kwa ujumla. Kwa mfano Tanzania sasa hivi rate ya watu kuongezeka inaongezeka kwa asilimia 2.7. Lakini tumekuta kwamba maji yetu ya asili, samaki tunaopata wako pale pale na wanazidi kupungua kwenye maji ya asili. Sasa bila kuwa na jitihada za makusudi ili tuweze Kuna ni kukutana na au kukutana hii changamoto ya upungufu wa samaki. Ndio maana sera imeelekeza kabisa kwenye taasisi zetu husika, hasa wizara husika, kwamba tujielekeze kwenye kufuga samaki ili tuweze kuzalisha samaki wa kuweza kutosha wananchi wetu wote kwa nchi nzima. Kwa hiyo unakuta kwamba sera imeelekeza kwamba tufuge samaki, na ndio maana unakuta kwamba tumesema watu wafuge kwenye vizimba kati ya huko kwenye maziwa, bahari na mito, watu wafuge kwenye mabwawa, watu wafuge kwenye hayo matanki ya kuzungusha pamoja na concrete. Yote hii kwa ujumla wake, at the end of the day tupate samaki wa kutosha kuweza kuwalisha wananchi wetu. Kwa samaki hasa sato anahitaji chakula ambacho kina protini ya kutosha. Sasa ukiwa na chakula ambacho protini yake haitoshi, tunaita grow out, yani samaki yule wa kumkuza kwenye mabwawa ambaye umeshamweka kuanzia kifaranga cha gramu 10, anahitaji ale chakula chenye protini ya kutosha, protini ya kuanzia 30 mpaka 35. Hii chakula cha namna hii kitampa uwezo samaki wa kukua kwa kasi, kwa sababu chakula kina protini ya kutosha, na unavyojua protini ndio inayojenga mwili. Tumehamasisha wawekezaji wa kutosha kuhusu hasa kuleta viwanda, waweke kiwanda kikubwa cha samaki hasa kanda ya ziwa ambako kuna uhitaji mkubwa wa ufugaji samaki kwenye mabwawa na kwenye vizimba. Na wameshajitokeza baadhi ya watu wanaotaka kuwekeza kwenye kiwanda cha kuzalisha samaki wazuri, lakini hata hivyo bado kulikuwa na viwanda vingine ambavyo vipo ingawa vilikuwa vinazalisha katika reti ndogo. Tumejaribu kuwaita na kuongea nao ili tuone jinsi gani ya kuweza kuviboresha hivi viwanda vizalishe chakula kizuri ambacho kitakidhi mahitaji ya wafugaji wetu na samaki waweze kwenda vizuri, ili hizi changamoto kwa ujumla wake ziweze kuondoka na iwe historia. Ningependa kabisa kuwahamasisha watu hata wale wenye ambao hawana uelewa kwenye ufugaji samaki kwamba ukifuga samaki kwenye vizimba kufanikiwa ni baada ya muda mchache sana. Tukiangalia tu, nikitoa mfano mmoja kwamba ukiwa na kizimba cha 6 kwa 6 kwa 4 ambacho kitakuwa na ukubwa au mita cubic, ukubwa wa mita 144. Hiki kizimba kina uwezo wa kuwekewa vifaranga 17,280. Vifaranga hawa ndani ya miezi 6, kwa sababu samaki kwenye vizimba hawana changamoto nyingine yoyote isipokuwa ni chakula tu. Kwa hiyo ukiwalisha chakula kinachotakiwa ndani ya miezi 6 una uhakika wa kufika gramu 500 bila shida. Pamoja na kwamba hata kwenye mabwawa ni ufugaji mzuri, lakini nimeona nianze na vizimba ambako uhakika ni mzuri zaidi, kwa sababu maji hayachafuki. Huna shida ya maji, huna shida ya kwamba leo samaki wamepungukiwa oksijeni au kuna amonia au kuna nini, hakuna shida. Ni chakula tu. Kwenye mabwawa changamoto tu ni maji. Ukiona maji yameanza kuleta shida, ukiwa na eneo nzuri la ufugaji wa kwenye mabwawa, unaingiza maji mapya kila baada ya muda unapoona inaanza kupungua. Kuna vitu vya kuweza kuangalia kupima ubora wa maji kwenye mabwawa. Navyo tunatumia hiyo tunasema DO meter pamoja na pH meter. Zote hizi ni kwa ajili ya kuangalia ubora wa maji ili samaki waweze kukua bila stress au bila usumbufu. Kwa hiyo kama mtaalamu nilikuwa ninahamasisha tu watu kwamba muingie kwa wingi. Sasa hivi tunazidi kuboresha hata vifaranga ili msiwe na changamoto hiyo ya kwamba vifaranga havikui, kusiwe na shida ya chakula, kwa sababu sasa hivi tumesharuhusu makampuni yanaleta chakula kutoka Ufaransa, kutoka Uholanzi, chakula kizuri kabisa. Na sasa hivi tunazidi kuboresha ili kinunuliwe kwa bei nzuri. Hata vifaranga tunazidi kukaa na wadau wauze kwa bei ya chini kidogo kuliko ilivyokuwa hapo awali.
Baada ya kufahamu njia bora ya ufugaji samaki katika mabwawa kutoka kwa mkurugenzi msaidizi wa ugani wa uvuvi na ukuzaji viumbe kwenye maji kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Bwana Anton Dadu. Makala haya yanafika wakala wa vyuo vya mafunzo ya uvuvi Tanzania FETA, kituo cha Nyegezi Mwanza, ili kufahamu namna wanavyozalisha viumbe kwenye maji. Bwana Peter Masumbuko ni mratibu wa shughuli za uzalishaji na ukuzaji viumbe kwenye maji kutoka katika wakala huo, ambaye anatufahamisha kifupi historia ya wakala na namna walivyoanza ukuzaji viumbe kwenye maji wakiwemo samaki.
Hapa kituoni shughuli za ukuzaji viumbe maji zimeanza kitambo kidogo, toka mwaka 1970 kama sikosei. Ilianza kama kituo cha Kuzalisha furu, lakini baada ya hapo, baada ya hii tasnia kukua, tukaona ni vyema tuanzishe hiyo tasnia ya uzalishaji na ukuzaji viumbe maji, na hasa imeanza kuwa active 2010. Ndo hasa tumeanza hizi shughuli za uzalishaji na ukuzaji viumbe maji, na hasa kwa kuhamasisha watu kufuga samaki kwa ajili ya kitoweo na kipato. Shughuli ni muhimu sana ya uzalishaji na ukuzaji viumbe maji, ikiwa ni njia mbadala ya kuanza kupata kipato, lakini pia kunusuru ziwa letu, Ziwa Victoria. Samaki Ziwa Victoria wamepungua kwa kiasi kikubwa, na ni ajenda sasa hivi ya dunia kwamba kwa kuwa rasilimali zetu kwenye vyanzo vyetu vya asili inazidi kushuka, inazidi kwenda chini kutokana na ongezeko kubwa la watu duniani, kiasi ambacho sasa mahitaji ya samaki yamekuwa ni makubwa. Mahitaji ya samaki yamekuwa ni makubwa, kwa hiyo maana yake lazima itafutwe njia mbadala ya kupata samaki, lakini wakati huo huo kunusuru vyanzo vyetu vya asili dhidi ya kupungua kwa samaki. Nikuwape mfano. Mahitaji ya samaki kwa kuwa ni makubwa kwa sasa, mahitaji yamekuwa ni makubwa kiasi ambacho sasa watu wameingiwa na tamaa ya kutumia hata sumu kumwaga kule ziwani ili mradi wapate samaki kwa ajili ya kwenda kuwauza. Na hiyo ni kwa sababu ya demand, mahitaji kuwa ni makubwa. Kwa hiyo sasa njia pekee mbadala ya kunusuru hiyo hali, lakini pia kulinda afya za walaji ni watu kuhamasisha kufuga samaki. Ndio maana tukaanzisha hii program ya uzalishaji na ukuzaji viumbe maji, lakini pia kuhamasisha watu wafuge samaki. Kwanza kupata kitoweo, chanzo kizuri pia cha mapato, lakini pia kunusuru vyanzo vyetu vya asili na hasa Ziwa Victoria.
Bwana Masumbuko anatufahamisha pia mambo muhimu yanayotakiwa kufuatwa katika ufugaji samaki kwenye mabwawa,
Kuna vigezo huwa tunavitizama. Kigezo cha kwanza kabisa ni maji. Kwa nini maji? Kwa sababu maji ndio maisha ya samaki, ndimo anamoishi, ndio nyumba yake. Kwa maji ni muhimu yakawepo. Maji haya yanaweza yakawa ni ya mto, yanaweza yakawa ni ya ziwa, yanaweza yakawa ni ya chemchemi, yanaweza yakawa ya mvua, lakini unaweza pia ukatumia maji ya bomba. Japo hapa ninaweka tahadhari kidogo kwa sababu maji ya bomba huwa yanawekwa dawa, ile klorini. Klorini kimsingi inazuia vile vyakula vya asili vya samaki visijitengeneze. Nitakuja kuvifafanua hivyo baadaye. Na ndio maana klorini huwa inawekwa kwenye maji yale ya kuogelea, kwenye swimming pools, ili ile chakula cha asili kisijitokeze, kwa maana ya ukijani unaokuwemo ndani ya maji. Ule ukijani unaotizama, unaouona kwenye maji, kile ndio chakula cha asili cha samaki pamoja na vijidudu vingine ambavyo vinajitengeneza. Hiki chakula kimsingi kwenye mabwawa huwa kinatengenezwa kwa kutia mbolea. Kwa hiyo maji yanatoka kwenye hivyo vyanzo vikuu kama vinne nilivyokwisha vitaja. Lakini jambo jingine, kigezo cha pili cha muhimu kabisa, uwe na katika eneo ambalo lina udongo wa mfinyanzi. Uwe na eneo ambalo lina udongo wa mfinyanzi. Kwa nini udongo wa mfinyanzi? Ni kwa sababu una hold maji, unashika maji, unazuia maji yasipotee. Na hasa kwa watu ambao wana mabwawa yale yasiyojengewa, kama jinsi ambavyo mmeyaona hapo pembeni. Kwa hiyo udongo ambao unaweza ukaretain maji. Kwa lugha nyepesi, udongo unaofaa kwa kilimo cha mpunga. Jambo jingine la muhimu kabisa ni uwe na umiliki na eneo lile, uwe na hatimiliki na eneo. Ni kweli kabisa kwamba hii shughuli inavutia, ina kipato kikubwa. Kwa hiyo watu wengine huwa wakishaliona eneo ni potential, anavamia, anaanza shughuli za ufugaji wa samaki. Mwisho wa siku zitakuja mamlaka zinazohusika au jamii, watu wengine watakuondoa kwenye lile eneo. Sasa unaweza kuwa umeinvest, umewekeza kiasi kikubwa cha pesa ukakipoteza kwa mambo hayo kama hutoyazingatia. Kwa hiyo ni vyema ukawa na hatimiliki na eneo ili kadhia kama zile zikakukumba.
pamoja na kufahamu mambo muhimu ya kuzingatia katika ufugaji wa samaki kwenye mabwawa. Anatufahamisha eneo linalofaa kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa ili wewe mwananchi uweze kufuga kisasa na kupata matokeo bora katika ufugaji wako.
Eneo tunalolihitaji lisiwe na mteremko mkali sana, lakini pia lisiwe tambarare sana. Tunahitaji yenye mteremko wa wastani ili kurahisisha utoaji wa maji lile bwawa litakapokuwa limechimbwa. Lakini lisiwe pia kwenye mteremko au kwenye bonde, kwa sababu au kwa lugha nyepesi lisiwe kwenye eneo ambalo lina historia ya mafuriko. Kwa nini? Kwa sababu ikitokea mvua zimenyesha, maji yakaja mengi yakatwama kwenye eneo lile, ni rahisi sana kwa samaki wako kuondolewa, kuondoka, kukumbwa na mafuriko, kuondolewa na maji mengi ambayo yatakuwa yametwama pale, au wakaingia viumbe ambao wewe hukunuia kuwafuga. Nikichukulia mfano wa nyoka kwa mfano, kenge, lakini pia kuna wakati wanaingia vyura mle. Hawa ni maadui, kimsingi hawa ni maadui wa samaki. Lakini wanaweza pia wakaingia samaki wengine, mfano anaweza akaingia sangara, anaweza akaingia mumi, na samaki wengine ambao wanaweza wakawatafuna wale samaki au wakaharibu ile genetics au uhalisia wa wale samaki ulionuia kuwafuga. Kwa hiyo hayo ndo mambo makubwa kabisa ya msingi ambayo lazima uyazingatie. Ukiacha sasa uwe na mtaji wa kutosha kwa ajili ya kuanza hiyo shughuli. Kwa kifupi hayo ndo mambo ambayo unapaswa uyazingatie ili uweze kufuga samaki. Hatua inayofuata sasa ni kuchimba bwawa. Bwawa linavyotakiwa lichimbwe, upande mmoja wa bwawa unatakiwa uwe na kina kifupi na upande mwingine uwe na kina kirefu. Upande wa kina kifupi unatakiwa walau uwe na mita moja, nusu mita mpaka mita moja, au kwa lugha nyepesi ni urefu wa magoti yako, usawa wa magoti. Na ule upande wa kina kirefu unatakiwa uwe na wastani wa mita 1 mpaka mita 1.5, au kwa lugha nyepesi usawa wa kiuno chako, au hapa upanda juu kwenda kwenye kitovu. Tunakuwa na vina hivi viwili tofauti ili kurahisisha utoaji wa maji. Utaona hapo picha itakayojengeka hapo kwamba utakuwa na kama kislope fulani hivi, kimteremko fulani hivi. Hiki kitakurahisishia kuyatoa maji. Na haya maji yanatakiwa yanatolewa mara kwa mara ili kusiwe na mrundikano mwingi wa sumu. Sumu hii inazalishwa na samaki mwenyewe kupitia kinyesi chake au mabaki ya chakula. Kwa hiyo ukiweka huo mteremko inakuwa ni rahisi zaidi ya yale maji kutoka yenyewe kwa njia ya gravity, yanateremka yenyewe. Lakini ukiweka likaa flat, manake utaingia gharama nyingine za kuwa unatumia pampu kuyafyonza yale maji kuyatoa nje. Kwa hiyo ina maana hiyo moja, kurahisisha kutoa maji, lakini sababu nyingine kuna, sijui niliweke vipi kwa Kiswahili, kuna physiological implication kwa samaki mwenyewe. Kwamba samaki mara nyingi wanapendelea, kuna wakati maji huwa yanapata joto. Yakipata joto watakimbilia kule kwenye kina kirefu. Kwenye kina kirefu kule kunakuwa na maji ya baridi. Lakini kuna wakati pia maji yanaweza akapata ubaridi, watakimbilia kwenye kina kifupi. Kwa hiyo unatengeneza mazingira rafiki kwa wao kuishi kwenye mazingira tofauti tofauti. Hizo ndio sababu kubwa za msingi. Kwa hiyo bwawa ndivyo linavyochimbwa, na linavyochimbwa kwenye kuta zake, kama kwa bwawa hili la udongo watu nalitengenezea, halitakiwi kuwa wima, linatakiwa liwe na ulalo kidogo hivi ili kupunguza ile pressure ya maji. Maana maji yana nguvu kubwa, ukiliweka wima akili litakuwa lina kuna mmomonyoko wa udongo huku chini. Kwa baada ya muda fulani kutakuwa na ukuta kwa juu umening'inia. Kwa hiyo ukuta utaporomoka kuingia ndani. Athari utakayoipata hapo ni kwamba kina kitapungua. Lakini pia utakuwa umeharibu shape, ile shape ya bwawa lenyewe itakuwa imeharibika. Kwa hiyo hilo bwawa ndio litakuwa limechimbwa kwa namna hiyo. Yapo mabwawa mazuri kabisa kwa ajili ya biashara, walau liwe na mita za mraba 100. Nikimaanisha kwa mfano mita 10, 10 kwa 10 kwa mfano. Inaweza ikawa ni 10 kwa 30, kwa maana hizo ni mita za mraba 300, na hilo ni zuri kabisa ambalo mimi napendekeza mfugaji awe nalo, mita za mraba 300.
Baada ya kukamilisha ujenzi wa bwawa la samaki, Bwana Peter Masumbuko ambaye ni mratibu wa shughuli za uzalishaji na ukuzaji viumbe kwenye maji kutoka Wakala wa Vyuo vya Mafunzo ya Uvuvi Tanzania FETA anaendelea kutufahamisha mazingira yanayofaa kwa ajili ya kuanza kufuga samaki kwenye bwawa na aina ya vyakula vinavyofaa.
Lile bwawa baada ya kuwa limechimbwa litawekwa chokaa. Chokaa hii ya kawaida ambayo tunatumia kwenye majumba. Inawekwa vile chokaa kwa ajili ya kwanza kutengeneza mazingira mazuri ya chakula cha asili kujitengeneza, lakini muhimu kabisa ni kwamba chokaa huwa inaua vijidudu au maadui wa samaki ambao wanaweza wakawemo kwenye lile bwawa. Inaua kwa maana huwa ina ile kiwango cha pH huwa kinapanda. Kipanda hakuna kiumbe chochote kitakuwepo pale. Kwa hiyo itakaa ile chokaa kwa muda wa kati ya siku 7 mpaka siku 14. Kwa hiyo hiyo inatuhakikishia kwamba kwa kipindi chote hicho hakuna kiumbe chochote kitakuwa kiko mle ndani ya bwawa. Lakini pia tutakuwa tumetengeneza mazingira mazuri ya chakula cha asili kujitengeneza. Baada ya huo muda wa siku 7 mpaka siku 14, hatua inayofuata sasa huwa ni kutia maji. Naingiza maji na zoezi la kurutubisha kwa ajili ya kutengeneza chakula cha asili cha samaki inaanza. Tunatia mbolea ya kuku au ya bata, tunapendelea sana mifugo hiyo miwili, lakini pia unaweza ukatumia hii mifugo mikubwa kwa maana ya ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Kwa itawekwa ile mbolea ikiwa kwenye mfuko, mifuko hii ya sandarusi iliyotobolewa, ili nitrogen iliyoko kwenye mbolea mle itoke taratibu kuingia kwenye maji, na baada ya muda kuanzia siku 4 kuendelea, male maji yataanza kubadilika rangi kutengeneza ukijani au rangi fulani ya kahawia, brown kwa Kiingereza. Kile kimsingi ndo chakula cha asili cha samaki. Kwa kinajitengeneza ndani ya siku kuanzia siku 4 mpaka siku 7 kutegemeana tu na ubora wa mbolea ile, lakini pia ubora wa yale maji. Baada ya hapo sasa ni ruhusa sasa kuweka samaki wako kwa kipimo kile nilichokitaja hapo kabla. Samaki 4 kwa kila mita 1 ya mraba. Tuchukulie mfano na bwawa la mita za mraba 100, maana utaweka samaki 400, kati ya 300 mpaka 400. Hao samaki wanaozaliana. Lakini samaki wa jinsia moja maana yake utaweka mpaka kwa kila mita 1 ya mraba, nimesema samaki 10 maximum. Kwa kwenye bwawa la mita za mraba 100, maana utachukua 100 utazidisha mara 10. Bila shaka ni samaki 1000 utakapokuwa umewaweka.
Unampata na huyu nani?
Vizuri kabisa kabisa.
Cuthbert. Tunampata na huyu.
Naam, hadi hapo tunafikia mwisho wa makala haya kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo kwa siku hii ya leo umefahamu namna ya kufuga samaki kwenye mabwawa, ikiwa ni njia mojawapo ambayo imekuwa ikitumika kufuga samaki katika maeneo mbalimbali nchini. Ni wakati sasa we mwananchi kufuga kwa tija zao la samaki kutumia elimu uliyoipata kutoka kwa wataalam ili uweze kufuga samaki kisasa na uweze kupata matokeo bora kwa kuzingatia mambo muhimu yakiwemo ya namna ya kujenga bwawa bora, chakula pamoja na huduma mbalimbali ambazo unapaswa kuzitoa kwa samaki tangu wakiwa wadogo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala haya, mimi ni msimulizi wako Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ufugaji bora kwa maendeleo.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuime
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua,